Naposema begi limechukuliwa, namaanisha ni kweli sijakosea. Kweli begi halipo humu.
Hatima ya maisha yako imebebwa na hilo begi. Hivyo basi, litafute hilo begi na ulirudishe lilipokuwa awali.
Lakini kiongozi, nimejaribu kuishi ndani ya maelekezo yako na nimefikisha mzigo wako kama ulivyoniambia. Sasa unavyosema hatima ya maisha yangu imebebwa na begi, hali ya kuwa yote yanaendelea ndani ya nyumba yako, huoni kama hiyo haiko sawa?
Sina cha kurudia tena, ila tambua mwamuzi wa mwisho wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
Lakini kiongozi, halo? Halo? Ah, jamani.
Usisubutu kuingia katika hicho chumba.
Lakini umeniambia muamuzi wa mwisho wa maisha yangu ni mimi mwenyewe. Na mimi nipo hapa kupambania hatima ya maisha yangu.
Hatima ya maisha yako haipo katika hicho chumba, labda uingie kukifata kifo chako.
Kama unahitaji hatima ya maisha yako ipo huko nyuma ya nyumba. Ifate.
Halo? Halo? Huyu ananionaje? Niende au nisiende? Maamuzi ya maisha yangu yapo mikononi mwangu. Nisipoenda hakuna wa kunipambania.
Alisema yupo huku nyuma ya nyumba. Yupo wapi? Na mbona begi silioni? Da. Ee Mungu, hiki kinachotokea naomba kiwe ndoto, maana sijui hata hatima ya maisha yangu katika hii nyumba. Mbona sielewi? Hii nyumba ina nini? Begi gani pale limebeba hatima ya maisha yangu? Da.
Karibu upande wa pili wa hii nyumba.
Upande wa pili? Upande wa pili kivipi? Wewe ni nani? Na umetokea wapi? Mbona sijakuona tangu mwanzo nilipoingia katika hii nyumba?
Umeniuliza maswali mengi, hata sijui nikujibu lipi.
Wewe anza na lolote lile ambalo unaona rahisi kwako.
Naweza kukusaidia ili utoke upande wa pili wa hii nyumba.
Lakini au sio majibu ya maswali nilokuuliza.
Sidhani kama majibu ya maswali yako ni muhimu kuliko uhai wako.
Ni kweli kukujua wewe ni muhimu, ila maisha yangu ni muhimu zaidi.
Pita ndani, nikuonyeshe njia kutoka upande wa pili.
Kupata usingizi kabisa. Tangu asubuhi nampigia ndugu yako, anatumika tu. Samahani, naomba niitie.
Sengo hajarudi toka alivyoenda Mihangaikoni. Mimi mwenyewe nimempigia simu sana tu, lakini muda wote inatumika.
Sasa sijui atakuwa wapi. Sijui hata atakuwa amepitwa na nini jamani. Na hii sio kawaida yake kabisa Shemu.
Ni kweli sio kawaida yake, lakini nikuondoe shaka. Kama unavyojua, vijana wengi tusiokuwa na ajira, harakati zetu zinakuwa hazina muda maalum. Usiwe na wasiwasi, kwa sababu mara nyingi huwa anachelewa kurudi, ila atakaporudi nitamwambia akutafute.
Basi usisahau hilo Shemu tafadhali. Na mimi nitaendelea kumtafuta kwa njia ya simu.
Sawa, uwe na usiku mwema.
Asante nawe pia.
Za saizi dada.
Salama, karibu.
Asante. Na Sengo hajafika huko?
Sijamuona na wala sijawasiliana naye hizi siku mbili. Vipi? Kwani kuna tatizo?
Yaani toka jana nampigia simu yake haipatikani, na haijawahi kutokea hivi, yani kutorudi nyumbani, yaani bila kutoa taarifa.
Na leo siku nzima umefanya mawasiliano naye kwenye simu kweli?
Leo ndo simu yake haipatikani kabisa.
Do, inabidi tuvute subira. Tuangalie mpaka atapofika jioni, kama asipopatikana tuangalie namna nyingine ya kufanya, maana sio kawaida yake kutokupatikana.
Sawa, kikitokea chochote kile tutapeana taarifa.
Sawa, karibu sana Zumba.
Asante.
Kwa nini mpaka sasa kafara haijatolewa?
Anaonekana na damu nzito, anaonekana na damu nzito yenye mvuto wa mali nyingi, yenye mvuto wa mali nyingi.
Kama na damu yenye utajiri, kwa nini unachelewa mpaka sasa hivi ikiwa unajua mambo yetu mengi yamekwama?
Hii kafara ni ngumu, hii kafara sijawahi kuiona, sijawahi kuiona. Na tukiipata, mambo yatanyooka, mambo zaidi unavyodhani, zaidi unavyodhani.
Naomba lifanyike kwa haraka sana. Muda tulionao ni mchache mno.
Agano, agano.
Agano.